Ndugu zangu katika Kristu, taifa la Mungu, marafiki wa Yesu wa Nazareti, kama nilivyosema katika utangulizi, Dominika ya 4 ya Pasaka inatambulikana kwa majina mawili. Ni Dominika ya Mchungaji Mwema, lakini pia ni Dominika ya kuombea miito mitakatifu, ushemasi, upadri, maisha ya wakfu, watawa wa kike na kiume, bila kusahau mzizi wa miito yote, wito wa ndoa. Dominika ya leo inaitwa Dominika ya Mchungaji Mwema kwa sababu ya masomo tunayoyasoma siku ya leo yanaelezea hilo. Kristo anajitambulisha kwetu kwamba yeye ni nani? Yeye ni mchungaji mwema. Wakati mwingine tunaweza tukamfuata mtu tukamsema fulani ndiyo kiongozi wetu, lakini hatumjui kiongozi wetu ni nani. Huyu kiongozi wetu ana sifa gani? Tukachukuliwa tu na upepo, na ukichukuliwa na upepo tu si ajabu ukiachwa njiani. Upepo ukivuma kwa kasi unachukua makapi mengi unapeperusha huku na kule, lakini upepo ukiishiwa na nguvu yake, basi yale makapi yanaanguka na unakuwa mwisho wa safari yake. Lakini sisi leo Yesu anatuambia ni nani? Yeye ni mchungaji mwema. Na huyo mchungaji mwema tunaambiwa kondoo wake wanaisikia sauti yake. Hata mimi nitaka nijaribu nione sauti yangu mnaisikia au la. Ndio maana nilisema tusogee mbele. Kama kuna nafasi yote mbele yako, hiyo ni ya kwako wewe. Angekuja hapa Baba Mtakatifu Leo wa 14, kila mtu angetaka kukaa mbele amuone, amshike mkono. Sasa hapa leo tuna mmoja mkubwa kuliko Papa Leo wa 14, lakini kila mtu anataka kukaa mbali. Kwa hiyo wewe kama mbele yako kuna nafasi na ile nafasi ukuichukua, manake sauti yangu haukuisikia. Manake mimi si mchungaji mwema. Kwa nini? Kwa sababu sauti yangu hamsikii. Tunapotaka kuelewa dhana hiyo ya mchungaji mwema, leo mkipata nafasi, Yesu mkipata nafasi, leo ni siku ya Bwana, ni siku ya mapumziko. Acha mambo mengi, jitafutie hata dakika 15 tu, dakika 15 tena nyingi. Chukua Biblia, fungua kitabu cha Ezekieli sura ya 34. Sura ya 34 inaelezea wachungaji wabaya wakoje. Wao wanawatafuna kondoo walionona, hawawajali, hawawalishi. Na mwisho Mwenyezi Mungu anahitimisha kwa kusema nini? Mimi mwenyewe nitanyanyuka, nitamuinua mchungaji, ili kundi langu litakuwa na mchungaji moja na ili kundi litakuwa moja. Kwa hiyo kulikuwa na ahadi hiyo ya kimasia, kuwa na mchungaji mwema, sio hawa wachungaji wabaya, waovu. Kwa hiyo leo ujisomee sura hiyo ya 34 ya kitabu cha nabii Ezekieli. Tunaposoma katika maandiko matakatifu, hasa katika Injili, tunaona sura ya mchungaji mwema ikoje, wajibu wake ni nini, nini anachotufanyia. Usipojua uzuri, wema, upendo wa yule anaokuongoza, wakati mwingine unaweza ukawa hivi hivi tu. Lakini Kristo anavyosema yeye ni mchungaji mwema, maana yake nini? Anatutendea nini? Na hicho anachotutendea sisi tunakisikia au hatukisikii? Leo anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Wewe ukijua Kristo anatenda nini, anakujali vipi, utamfuata. Lakini usipomjua utafuata wachungaji waovu.
Kwa nini? Kwa sababu wana kelele. Kwa nini? Sijui kwa sababu wanafanya hivi. Lakini ukijua thamani ya huyu mchungaji mwema, na uhakika utashikamana naye. Mchungaji mwema anafanya nini? Nitataja sifa kama 8 tu, zingine utasoma mwenyewe katika maandiko matakatifu. Sifa ya kwanza ya mchungaji mwema ni mlinzi. Mchungaji mwema hakubali hawa kondoo wake wadhurike. Kondoo ni mnyama dhaifu sana. Nitaona hana mbio, tofauti na sungura, tofauti na nani ambao wanaweza kukimbia sana. Kwa hiyo kondoo wana maadui wengi, simba, dubu, wanyang'anyi. Kuweza kuwa na kundi la kondoo, lazima huyu mchungaji wao awe shujaa, awe mlinzi. Daudi anapojieleza, ukisoma katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 17 aya ya 34 na 35, sani mimi nilikuwa mchungaji, simba na dubu wakitaka kuwashambulia kondoo wangu nilikuwa napambana nao, na nyakati simba akitaka kumlarua nilikuwa namnyang'anya kutoka mdomoni mwake. Kwa hiyo Daudi alikuwa na ushujaa wa kuweza kumnyang'anya simba kondoo. Kwa hiyo moja ya sifa ya mchungaji mwema ni mlinzi shujaa. Hata siku moja hata kuacha wewe uhangaike. Hata siku moja hata kuacha wewe ushambuliwe. Wewe ukishambuliwa ndio mwenyewe tu umetaka. Lakini wewe ukijishikamanisha na huyu mchungaji mwema atakulinda. Lakini mchungaji mwema kama tunavyosoma katika Zaburi ya 23, yeye anatuongoza mpaka katika majani ya kijani, majani ambayo mengi, anatupeleka mpaka katika mto kwenye maji ya utulivu. Mchungaji mwema anatulisha. Mchungaji mwema anatupatia nafasi ya kupumzika. Ndiyo tunamwona Yesu anawaona umati wa watu 5,000, anawalisha chakula. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mmoja anayejali mahitaji yetu, mahitaji yetu ya kiroho, mahitaji yetu ya kimwili. Sisi tumekuja leo hapa, anatulisha, anatulisha kwa neno lake, anatulisha kwa ekaristi yake. Wewe usipotaka kulishwa kwa neno lako ukaziba masikio yako, sio kwamba yeye hakujali, ni wewe mwenyewe. Wewe leo usipojongea katika ekaristi yake ya kulisha kwa chakula hiki cha kiroho, si yeye, ni wewe. Mimi nikiona kwamba uchumba sugu ni bora zaidi kuliko hiki chakula cha kiroho ekaristi, ni nani? Ni wewe, chaguo lako. Lakini mchungaji mwema anahakikisha hawa kondoo wake wanapata lishe, wanapata chakula, wanapata mapumziko, wanalishwa kwa neno lake pia. Huyo ndiye mchungaji mwema. Lakini mchungaji mwema ni mwenye huruma. Huu mwaka tunazungumzia juu ya huruma. Ni mchungaji mwenye huruma. Unaposoma Injili ya Mathayo sura ya 9 aya 36 anasema nini? Yesu akawaangalia ule umati akawaonea huruma. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Kwa hiyo Yesu anatuangalia, anatuonea huruma. Anajua mahangaiko yako, anajua shida zako, anajua changamoto zako. Na ndiyo maana anakuwa na hisia, anaguswa na mahangaiko yako. Usifikiri hata siku moja kwamba mahangaiko niliyokuwa nayo Yesu hayajui, Yesu hayajali. Anayajua, anayajali na anayafanyia kazi. Ni wewe tu ukiugua, badala ya kuomba Yesu naomba unisaidie katika sakramenti ya wagonjwa, wewe ukaamua kwenda sijui mlingotini ukapigiwe bao. Ukienda huko ni wewe mwenyewe umechagua. Lakini Kristo anajua mahangaiko yako, anajua magonjwa yako, anajua shida zako, anajua changamoto zako.
Na si tu anajua, anazifanyia kazi. Na ndio maana katika maandiko matakatifu tunawasikia anawaponya watu ambao hawaoni, anawapatia uoni wao, ambao hawasikii, anawapa uwezo wao wa kusikia. Huyu mchungaji mwema ana huruma kubwa kwetu, na ndio maana ametuachia sakramenti ya upatanisho, iko pale. Wangapi kati yetu Kwaresima hii, Pasaka hii, tumemkimbilia Kristo katika sakramenti ya upatanisho? Lakini tukienda pale tunaiona sura ya huruma ya Mwenyezi Mungu katika ile sakramenti. Mchungaji mwema ana huruma kwa kila mmoja wetu. Lakini huyu mchungaji mwema pia sifa yake, anatuongoza kwa hekima na ukweli. Wachungaji wa kondoo tofauti na wachungaji wa mbuzi au wa ng'ombe. Mchungaji wa kondoo anapowafungulia kondoo katika zizi lake, yeye anatangulia mbele. Na kama zizi kubwa kuna kondoo wa watu tofauti tofauti, yeye anawajua kondoo wake, anawaita na wale kondoo wanamfuata. Kwa hiyo mchungaji anatangulia mbele na hawa kondoo wanamfuata yeye. Na ndio maana tunasema nini? Anatuongoza kwa hekima na ukweli. Anapojua kama njia hii ina hatari, anatukwepesha. Anapojua katika njia hii inaenda kwenye malisho yaliyo mazuri, anatupitisha huko. Wewe ukajiona kwamba unajua zaidi kuliko huyu mchungaji mwema, ukaamua kwenda unakokwenda, ukipotea huwezi kumlaumu. Na mara kwa mara hilo linasemwa. Siku hizi kuna wachungaji wengi wabaya, waovu, na tumewasikia, tulimsikia Kibwetere, tulimsikia siu nani kule Kenya nani, wote walikuwa wanajiita wachungaji, lakini walikuwa wachungaji waovu. Mwisho wa siku wanawateketeza kondoo wao. Na sisi hivyo hivyo kila siku tunaonywa. Maanake mwingine asubuhi yuko hapa, baadaye mchana sijui ameenda wapi. Tahadhari, huko unakoenda ni kwa mchungaji mwema au kwa mchungaji mwovu? Kwa mchungaji anayekuongoza kwa hekima na elimu na kweli, au kwa mchungaji ambaye anakupatia mafundisho mapotofu? Ila Kristo na kanisa lake ndiye mchungaji mwema, ndiye tunaoalikwa tumfuate. Mfano siku ya Matao, unamwona mara kwa mara huyu padri au askofu ndio anaongoza maandamano, anatangulia mbele kuonyesha nini? Yeye ni mchungaji mwema na sisi ni kondoo, tunamfuata yeye. Lakini mchungaji mwema, moja ya sifa yake muhimu sana, anatutafuta tukipotea. Yesu amezungumza sana juu ya hilo. Huyu mchungaji ana kondoo wake 100, mmoja akipotea anawaacha wale 99, anaenda kumtafuta yule mmoja aliyopotea. Na ishara ya mchungaji mwema ni mtu ambaye amembeba kondoo mabegani, ameenda amemtafuta, anarudi naye zizini, amembeba wapi? Mabegani. Kwa hiyo Kristu anatutafuta tukipotea. Wewe ukipotea piga kelele, kusudi hata akiwa mbali anasikia huyo ni kondoo wangu aliyepotea. Ukikaa kimya atakuja atakupataje na wewe umejificha kwenye kichaka? Wewe ukiisikia sauti yake na umepotea, itikia. Ukikaa kimya atakupata vipi? Lakini kwa sababu ukipotea na kutafuta, usianze sasa nini, unanifatafata, unanitafuta tafuta. Kwa sababu kuna wengine mmepotea. Mimi naweza kawa nimepotea, wewe umeweza kupotea, jirani yangu, kiongozi wa jumuiya yangu, padri wangu anajua nimepotea, ananitafuta. Nisianze kukasirika na kusema acheni kunifatafata, jalini mambo yenu, wapi na wapi.
Nakumbuka kwa sababu simjui nani alisema, kwa hiyo naweza kusema. Ningekuwa namjua ningeona aibu, lakini sasa simjui. Kuna mmoja mwenye uchumba sugu akawa anamfuata viongozi wa jumuiya, oh, fungeni ndoa, fungeni ndoa. Sikio kakasirika, mnataka mimi nifunge ndoa na huyo? Kama mnamtaka mwambieni padri wenu basi wafunge naye ndoa. Oh, mama mama. Viongozi wa jumuiya wanaonea huruma, hasa kwenye uchumba sugu wanakutana na mambo. Maana wanaenda kuwatafuta watu kwa wema, kwa upendo, kwa moyo wa huruma ya kumpeleka Mwenyezi Mungu. Sisi tuliopotea tunakuwa ni makaidi, tunakuwa na viburi, tunakuwa na lugha chafu mpaka watu wanakuogopa. Sifa ya mchungaji mwema ni kukutafuta wewe uliyepotea. Lakini hata sisi wachungaji wema tunapowatafuta waliopotea, tutumie lugha nzuri, tutumie lugha ya star. Maana kuna wengine mama mama. Upande mmoja tunakuwa wachungaji mwema, lakini upande wa pili tunakuwa wachungaji wakorofi. Sisi leo tunaambiwa Yesu ni mchungaji mwema na tukipotea anatutafuta. Ukisikia nagonga hodi mara kwa mara, si mkorofi, anakujali wewe, kwa sababu tumesema, anasema nini? Nami nawapa uzima wa milele. Huyu mchungaji mwema mwisho wa siku anataka kutupatia nini? Anataka kutupatia uzima wa milele. Hataki hata mmoja wetu apotee. Kwa hiyo muangalie jirani yako. Alivyo hivyo, huyu mchungaji mwema anamjali. Na huyo jirani yako, yani mtazame, Yesu anataka aingie mbinguni. Na ndio maana anamjali, ndio maana anamtafuta. Kwa hiyo usimkatie tamaa. Kama mimi ambao sijawakatia tamaa wale ambao niliwaambia wasogee mbele wakakataa, sijawakatia tamaa, nawaangalia tu kwa jicho la huruma. Nyie chekeni. Sita, huyu mchungaji mwema anatuambia, anatuita kwa majina. Kwa majina. Kila mmoja wetu anamjua. Yaani sisi wakati mwingine unajua tunafikiri kwamba dunia ni kubwa mno, mimi sijulikani. Wakati mwingine unaweza kukuta mtu amechelewa, alafu msimamizi pale yupo akaingia kwa ujanja ujanja, yaani anafikiri mjanja mjanja. Mwenyezi Mungu anamjua kila mmoja wetu ndani na nje. Nabii Isaya sura ya 49 aya ya 16 anasema nini? Nimeandika majina yenu kwenye nini? Nimeandika jina lako kwenye nini? Kiganja changu. Na Mungu si kigutu. Kwa hiyo kila mmoja wetu, wewe kama ulivyo, jina lako Mwenyezi Mungu ameliandika. Na nani ambaye siku nzima inapita bila kuona kiganja chake? Nani ambaye siku nzima inapita bila kufinyanga tonge na iko kiganja? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakujua wewe kama wewe. Yaani usifikiri kwamba hanioni, hanijali, naweza kujificha chini ya mti, naweza kujificha chooni. Kila mmoja wetu anamtambua. So anasema nini? Alama za vidole, kila mtu ana nini? Ana zake, hazifanani. Hata macho, kila mtu jicho ni la kwake, hakuna mtu mwenye jicho kama la kwako. Kama kompyuta zinaweza kutambua kwamba kila mtu ana alama tofauti za vidole, ndio Mwenyezi Mungu asikujue wewe. Kwa hiyo hapa ulipo na siri unazofikiri unazo, yeye anafanya nini? Anaziona na kuangalia tu. Maskini wewe, mtoto wangu huyu ndo alivyo. Kiangalia kikondoo kinavyorukaruka. Mungu anatujua kila mmoja wetu, na anatujua si kwa mabaya, anatujua ili mwisho wa siku atupatie nini? Uzima wa milele. Amekuumba umjue, umpende, umtumikie na mwisho ufike kwake mbinguni. Kwa hiyo usijione mimi nimevaa miwani, kwa hiyo Mwenyezi Mungu anioni. Ha, ha, ha. Umevaa miwani bado Mwenyezi Mungu anakuona na anafanya nini? Anakujua. Saba, mchungaji mwema ni mnyenyekevu. Mchungaji mwema anajitoa sadaka. Anasema nini? Mchungaji mwema anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Yohane 10:11. Kwa hiyo kuwa mchungaji mwema ni kuwa tayari kujisadakisha kwa ajili ya kondoo wako. Huyu Daudi anapambana na dubu na simba, manake nini? Anajitoa sadaka.
Mchungaji mwema yuko tayari kufa kwa ajili ya kondoo wake. Na Yesu anadhihirisha hili, na ndiyo maana alikubali kujitoa sadaka msalabani, akakamatwa, akateswa, akauawa. Kwa hiyo aliyekuwa mchungaji wa kweli, huyu mchungaji mwema, mmoja sifa yake ni hiyo, anajishusha. Baba Mtakatifu Francisco marehemu hayati alisema nini? Mchungaji mwema harufu yake ananukia harufu ya kondoo wake. Mchungaji mwema ananukia harufu ya kondoo wake. Wewe ukiwa mfugaji wa kitimoto, harufu yako utanukia kama nani? Kama kitimoto. Ndio, na ndio maana humu kuna wengine walikuwa wanapiga chafya, yaani kuna wengine wananukia kama kitimoto. Wewe ukiwa mfugaji wa kuku unanukia kikukukuku. Ndio. Ukiwa mfugaji wa ng'ombe unanukia king'ombe ng'ombe. Kwa hiyo ukiwa mchungaji mwema wa kondoo, harufu yako ni sawasawa na hawa kondoo, unanukia kikondoo kikondoo. Kikondoo cha Mungu. Wanakwaya baadaye mtatuimbia hiyo kikondoo cha Mungu. Ndio hivyo. Kwa hiyo Yesu huyu mchungaji mwema ni mnyenyekevu, yuko tayari kujitoa sadaka kwa ajili yetu. Sisi wengine wote tunapoombea leo miito mitakatifu ya upade, ya utawa, ya ndoa, hawa katika hii miito au miito ya maisha ya upweke wanapaswa pia kuwa wanyenyekevu na kujitoa sadaka kwa wengine. Uwezi wewe ukawa na huruma, uwezi wewe ukawapatia wengine chakula, uwezi wewe ukawalinda wengine, uwezi ukawaongoza, uwezi ukawatafuta bila kuwa tayari kujitoa sadaka kwa hao wengine. Mimi nakuja kwako kukutafuta, unanisema vibaya, unanifukuza, unanimwagia maji ya moto, bado sikati tamaa. Kwa nini? Kwa sababu niko tayari kujitoa sadaka kwa ajili yako. Wewe kama ni baba, kama ni mama, kama ni mtoto, kama ni kiongozi wa jumuiya, lazima uwe na unyenyekevu na kuwa tayari kujitoa sadaka. Lakini sifa ya nane ya mchungaji mwema ni uaminifu na kuwajibika. Yesu anasemaje? Mimi na Baba tu mmoja. Anaona mbele yake kuna mateso makubwa kweli kweli. Baba, ukiweza kikombe ufanye nini? Uniepushe, lakini si mapenzi yangu. Kwamba Yesu anajua anawajibika kwa Baba, na ndiyo maana afanyi masihala. Ule utume aliopewa wa kuja kuwaokoa wanadamu anautekeleza mpaka tone lake la mwisho la damu. Na sisi hivyo hivyo, kama tu wachungaji wema katika familia, katika jumuiya, katika kanisa, tunapaswa kuwajibika. Mimi kama kiongozi niwajibike katika utume wangu, lakini pia tutambue kwamba huyu Kristo ambaye ni mchungaji mwema wetu anawajibika, si mzembe. Ndugu zangu, kama nilivyosema toka mwanzo wa adhimisho hili, leo ni Dominika ya mchungaji mwema. Tunapojua ukuu wa mchungaji mwema, tunapoona picha nzuri ya huyu mchungaji mwema, tuna nafasi kubwa ya kuthamini, ya kumkubali na kuwa tayari kuisikiliza sauti yake. Mbele ya mchungaji mwema hatupasi kuwa na majivuno. Mbele ya mchungaji mwema hatupasi kuota pembe. Mbele ya mchungaji mwema hatupasi kuwa na ukaidi. Mimi naweza tu kuwa mkaidi na majivuno kama sijui thamani yake, lakini kama namjua huyu ni mlinzi wangu, anayenipatia mahitaji yangu, mwenye kunionyesha huruma ya ajabu, anayeniongoza kwa hekima, anayenitafuta ninapopotea, ninapokuwa na mahangaiko, ninapokuwa na shida, anayenijua kwa jina na jina langu ameandika katika kiganja chake, mwenye unyenyekevu katika kuhusiana na mimi, anayewajibika kwa Mwenyezi Mungu, mtazamo wangu utabadilika, utakuwa tofauti. Na tunapaswa kwanza leo tuone hilo. Tunaposikia juu ya mchungaji mwema, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ile ahadi aliyoitoa katika Ezekieli 34 ameitimiza katika huyu Masia, katika Kristo. Tuchukue basi dakika moja kila mmoja wetu Aingie ndani ya nafsi yake na hasa amshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpatia mchungaji mwema. Mchungaji mwema tunamuona katika Kristu, tunamuona katika sakramenti mbalimbali, tunamuona katika wachungaji wetu, tunayemuona katika viongozi wetu. Lakini hasa tumuombe Mwenyezi Mungu atupe moyo wa utii, moyo wa utayari wa kusikia sauti hii ya mchungaji mwema na kuifuata, ili mwisho wa maisha yetu hapa duniani atubariki kwa kutujalia uzima wa milele.